Nisamee juu hiyo mambo ya pesa ulikuwa unasema unitumia nipalilie ndizi nikakula.
Eh. Sasa umekubali?
Nitakubali.
Okay, sawa. Sawa sawa.
Lakini kama inawezekana naweza kurudishia hiyo Disemba tu ango.
Sawa. Iko kwako vile wewe mwenyewe utaona.
Lakini nyumbani mtaenda lini?
Bado niko bado na mashughuli huko Nairobi.
Eh?
Sijamaliza mashughuli Nairobi, bado napambana.
Oh.
Acha nikimaliza nitakwambia.
Oh, ungali Nairobi.
Bado niko Nairobi.
Oh, lakini nyumbani mtaenda Disemba.
Nini yo?
Mtaenda nyumbani Disemba.
Hatujaamua, lakini tukiamua tutakwambia.
Lakini umenisamea ango sasa bana, nikuwe free na wewe bana. Umenisaidia mara mingi sana ango. Najua nafika nakaa nikikaa na waza tu sasa na ango ndiye ananisaidia, hakuna ango mwingine. Nikiwa na shida wewe ndio unaniokoleanga. Na si unajua wewe ndio utanisaidia kila kitu.
So wewe basi sasa wewe mwenyewe unajua uone vile utafanya.
Eh?
Si wewe unajua vile huwa anakusaidia.
Eh.
Basi sasa wewe mwenyewe ujipange vizuri, alafu tuendelee kusaidiana.
Lakini si umenisamea hiyo maneno iishe hivyo, alafu angalie Disemba hii tukae vizuri.
Sawa. Sawa sawa.
Haya mzee Kisaka, kwa hivyo umemsamehe huyu kijana eh?
Nimsamehe, huwa ananifanyia kazi, sasa siwezi kumkalia ngumu.
Ah, okay. Kwa hivyo ulimpatia kwa sababu ametuambia ulimpatia kazi ya kupalilia ndizi, yeye akapata kazi nyingine, lakini badala ya kukuambia akakudanganya ati kila kitu iko shwari.
Na Lakini sasa kuna ndugu yake, brother yake, twin brother, alikuja na akamaliza hiyo kazi.
Ah, ndugu yake alikuja akamaliza eh? Kwa hivyo hauna shida na huyu kijana, vile alifanya wewe umemsamehe.
Wewe unamsamehe, alafu sasa kesi na kazi sasa inaendelea, lakini kuna ndugu yake sasa ambaye ndio anaendelea na hiyo kazi.
Okay. Ah.
Yeah.
Kwa hivyo tungependa kushukuru sana mzee Ben Kisaka, una roho ya utulivu na ya kusamea.
Yes.
Kwa hivyo natumai kwamba sasa huyu kijana roho yake imetulia, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa shida ambayo ameleta hapa Radio Jambo.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kwa
Okay.